Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imekataa kuyapokea maelezo yaliyotolewa polisi na shahidi wa sita wa Jamhuri Bakari Msangi na kusema hayakufuata utaratibu wakati wakili wa utetezi Moses Mahuna alipotaka mahakama hiyo iyapokee. Akitoa uamuzi huo, hakimu mfawidhi Odira Amoro amesema uwasilishwaji wa maelezo hayo haukufuata utaratibu kwa kuwa wakili alipaswa kusoma maelezo yote ndipo waanze kumuuliza maswali sehemu yenye utata. Januari 29, 2021, upande wa mashtaka ulikataa kupokelewa kwa maelezo ya shahidi huyo aliyoyatoa polisi na kusema hayakufuata utaratibu wakati yakiwasilishwa na wakili wa utetezi Moses Mahuna. Akiendelea kuulizwa maswali na upande wa utetezi, shahidi huyo amesema hana kumbukumbu kama aliandika maelezo polisi kwamba alichukuliwa shilingi 390,000 alizokuwa nazo kwa kuwa maelezo aliyoyatoa polisi yalikuwa yanaandikwa na wala hajasomewa. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Agasti 2 ambapo shahidi wa upande wa jamhuri ataendelea kuulizwa maswali na upande wa utetezi. Wakati kesi hii inaanza, hakimu alitoa siku 14 ambazo alitaraji kesi hii kukamilika, lakini imeshindikana, ambapo kesi hii imeahirishwa hadi Agasti 2, 2021 ambapo itaendelea tena mahakamani.